Karibu tena, nataka nifanye na wewe baadhi ya passing chords katika ufunguo D ambao ni huu hapa, na major scales zake. Hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano, hii sita, saba, alafu moja. Sasa nataka tufanye progression moja rahisi tu, alafu tuangalie baadhi ya passing chords zake katika ufunguo huu. Sasa unatoka kwa mfano moja, alafu naenda nne, unarudi moja, unaenda tano. Sasa ni rahisi tu kwamba unapotoka moja unataka kuja nne ambayo ni G major. Kabla hujafika hapa unaweza kupiga F sharp minor 7. Naposema F sharp minor 7 yangu ninapiga hiki kitu. Naona nilichokifanya hapa ni kwamba kidole cha kwanza kipo kwenye F sharp, mkono wangu wa kushoto, alafu mkono wa kulia nashika A, alafu nashika C sharp, nashika na E. Naona hii ni minor 7. Kwa nilichokifanya nimefanya hivi. Naona kwa nimeanza D major nikaenda F sharp minor 7 nikaja hiyo hapo. Hiyo ni kutoka moja kwenda nne. Nataka nitoke nne niende moja, napiga hii. Hii ni G major 7. Kuna G, kuna B, alafu kuna D, alafu kuna F sharp, G major 7. Inanipea kwenye moja. Sasa nataka nitoke hapa moja niende tano. Naona nafanyeje hapa? Passing chord nyingine napiga hii hapa. Ninapotoka hapo nakuja hii hapa. Huku nimeshika E, alafu huku nimeshika G sharp, nimeshika B, alafu nimeshika na D. Alafu nakuja tano. Kondo hivyo. Kwa hiyo nilichokifanya hapa toka mwanzo ni kwamba kutoka hapa, nimetoka hapa, kaja hii hapa, kaja hii hapa. Ilikuwa ni moja kwenda nne. Naona lakini pia kutoka nne kurudi moja nikapiga hii hapa. Naona, alafu nikamalizia kutoka moja kwenda tano nikapiga hii hapa. Naona Baba wa mbinguni. Naona Kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Asante kwa kunifuatilia na kwa pamoja na mimi, nikutakie kila la heri.